Yanga sasa hivi wana timu. Yanga hawajengi timu, tayari wana msingi na wana timu, ndio maana wanachukua ubingwa, ndio maana wamefika fainali, wamefika quarter final CAF Champions League, na kama sio goli lao kukataliwa la Stefani, walikuwa wanavuka, you never know wangeishia wapi. Hiyo inakuonesha unacheza na Mamelodi mechi mbili dakika 180 bila kuconcede bao lolote kwenye open play. Unaweza ukaona jinsi gani ambavyo hii timu imekuwa na quality. Kwa hiyo tayari wana timu, wanachotakiwa kufanya ni kuboresha baadhi ya maeneo, kuongezea nguvu na kuongeza competition kwenye maeneo muhimu. Kwa mfano walivyompoteza Pacome kwenye timu, totally pengo lake lilionekana na hawakuwa na proper replacement. Khalid Aucho alivyokuwa suspended ana injury pia, Mkude aliingia, alicheza vizuri, lakini Yanga wangetamani kuwa na quality zaidi ya ile, you understand? Haikuwepo. Hii leo Yanga hawana winga ambaye ni explosive kwenye foot race, anaachia kweli kweli na ana quality ya kufunga mabao.
Skudu Makudubela hajadissolve.
Skudu ameshindwa kuclick, ameshindwa kuendana na mfumo wa timu. Hivi sasa Yanga bado wana struggle kupata a real number 9, mbwa mwitu kwenye box. Guede anafunga, lakini bado Yanga wanahitaji mtu kariba ya Mayele. Sasa lazima utengeneze budget ya kuweza kusajili hao watu, na kilichoongezeka wao wanahisi kitatosha kuweza kuboresha baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yako weak. I think timu ya Yanga inahitaji wachezaji wawili wenye quality muhimu. Inahitaji winga aina ya Makabi Lilepo, wanahitaji mshambuliaji namba 9 aina ya Fiston Kalala Mayele. And then wanaweza kuchukua kila wanachokihitaji.
Baleke uko nchini.
Baleke hana mpango na timu yote nchini. Amekuja kutulia. Nadhani nimeripoti kwenye peji yangu kwa wafuatiliaji. Baleke amekuja kupumzika.
Prince Mpumelelo Dube, Wekundu wa Msimbazi Simba amepeleka ofa pale Azam. Azam wakasema aongee na mchezaji, ila mchezaji amekataa ofa ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii inaashiria kuna sehemu kasha saini.
Dube atacheza Yanga msimu ujao.
Yanga Africans. Ana deserve kucheza pale.
Why? Si mchezaji mzuri au? Mchezaji mzuri.
Kwa hiyo kama ilikuwa wanalipa kisasi hivi cha Faisal Salum Feitoto.
Azam na Yanga wamekuwa na hali fulani hivi ya kunyang'anyana watu wao muhimu. Kwa hiyo aliondoka Bangala, akaondoka Fei. Naona sasa hivi sasa wao Yanga wanaenda kulipiza kwa kumchukua Prince Mpumelelo Dube. Maybe tusubiri tuone picha litaishia wapi, lakini huo ndio ukweli uliokuwepo.
Lomalisa Mutambala anahusishwa kuondoka kwenye viunga vya Young Africans. Kile ambacho alichokianzisha kashakimaliza, hana deni tena na wananchi, au bado nafikiria aendelee kupewa muda pale Young Africans?
Lomalisa ni mchezaji mzuri na alicheza vizuri msimu juzi, lakini msimu jana kiwango chake kimekuwa 50-50. Na kuna muda unahisi kama Kibabage ndo alikuwa fullback mzuri wa Yanga upande wa kushoto kuliko Lomalisa. Amefanya vizuri. Kwa hiyo ulikuwa unategemea Yanga wanahitaji kuongeza quality upande ule, na possibly kuna mkongomani anaingia pale.
Hizo pateni umetupa hizo.
Nimekupa, chukua hiyo.
Stephane Aziz Ki, ofa zimekuja tayari. Akiondoka pengo kwa wananchi,
Akiondoka ni pengo, kwa sababu unamwachia vipi top scorer wako wa timu? Usajili namba 1 wa timu yoyote bora duniani ni kujaribu kuwakeep wachezaji wako muhimu. You understand? Na ukitaja mchezaji muhimu wa kwanza wa Yanga ni Stephane Aziz Ki. Top scorer, goli 21, assist 8. Champions League umeona klasi yake anaionyesha dhidi ya kina Mamelodi Sundowns, dhidi ya kina Belouizdad. Kwa mchezaji kama huyo ungetamani kuwa naye kwenye timu. Na katika ligi yetu ya Bongo hakuna namba 10 mwenye creativity kama Stephane Aziz Ki.
ila alikuwepo Mayele kumbuka.
Assist 8, ametengeneza nafasi nyingi kubwa, amefunga magoli mengi nje ya boxi, ana hat-trick 2, ni top scorer, ni free kick taker mzuri. Kwa hiyo unajaribu kuangalia quality anazokuofa. Yanga ungetamani kuwa naye msimu ujao.
Alikuwa na Mayele pia akamwachia kina Pyramid, ila Stephane Aziz Ki akaja kuzima ile kelele ambayo watu walikuwa wanasema bila Mayele Young Africans haiwezi kufanya chochote. Alikuwa top scorer wa shirikisho.
Unahisi issue ni tangu wamempoteza Mayele wamepata proper replacement ya Mayele?
Bado. Kwa hiyo inawezekana wamejifunza kwamba si kila mchezaji unatakiwa kumwachia. Kwa hiyo issue inayofanyika sasa hivi ni kwamba Yanga wanatamani kuendelea kubaki na wachezaji wao muhimu, afu pili waingie sokoni wanyofoe wengine muhimu waweke kwenye timu.
Kwa matajiri wa Azam, Adamu Adamu kashamwaga wino pale. Adamu Adamu amekuwa hana msimu mzuri Mashujaa. Kwenda pale Azam, nadhani kuna kitu gani anaenda kuongeza, maanake Mashujaa alikuwa hana msimu mzuri na sasa hivi Azam ina usajili, imeanza kufanya usajili bora sana, na hususan ukija kuangalia eneo lake anaocheza kuna wachezaji wengi sana wanafanya vizuri pale.
Azam amesajili mshambuliaji wa Colombia, yuko pale tayari, lakini pia wanahitaji backup yake. I think watakuwa wanaenda kuachana na Diao kwa sababu Diao amekuwa anasumbuliwa na majeraha hapa na pale, nadhani wanaenda kuachana naye, so possibly walikuwa wanatakiwa kupata washambuliaji wawili. Tayari wana Mcolombia na wameweka backup mshambuliaji mzao ambaye ni Adamu Adamu. Adamu Adamu kuna mechi ambazo utegemei anakuja anakupa matokeo.
Okay, shukrani sana.
Nashukuru pia.